إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا هادي له، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu juu ya kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani vitu viwili hivi, Qur'an na sunna, hapo ndipo ambapo inatokea mafanikio ya kila mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine najihusia mwenyewe pamoja nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bimtithali awamirihi wa tarki nawahihi, kwa kufanza yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kuepuka yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Watukufu Islam, maudhui yetu ya leo ikiwa ni baada ya maudhui iliyotangulia tulipozungumzia almubadaratu walmusara'atu ila alkhairat. Jumaa iliyotangulia tulizungumzia ukakamavu na upesi wa Waislamu ambao wanahimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyakimbilia mambo yaliyokuwa mema. Hii ilikuwa ni maudhui yetu kwa Ijumaa iliyotangulia. Ama leo bitawfiqi llahi wa imtinani, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutazungumzia tukianza silsila ya al-kabair. Tunataka kufungua mlango mzima wa kukumbushana yale madhambi makubwa almuhlikat, yenye kuangamiza, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama hadharana min, ametukhofisha, ametuwekea warning na akasema ijtanibu sab'a almubiqat, enyi umma jiepusheni na majanga aina saba yenye kuangamiza. Atakapoyasibu mja mmojawapo ama yote ama baadhi yake, huenda akapatwa na maangamivu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia katika hadithi hii adhim akisema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni, yaepukeni, yatorokeni majambo saba mazito yenye kuangamiza. Sasa haya majambo saba au madhambi aina saba mazito ambayo yanamwangamiza mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile yanamwangamiza mtu katika ulimwengu huu wa kidunia, ikawa anatembea ardhini lakini Anahesabikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amekufa zamani. Ndiyo pale Mtume akasema, mathalu alladhi yadhkur rabbahu walladhi la yadhkur rabbah mathalu lhayy walmayit, mfano wa yule mtu anayemtaja Mola wake, anayemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye kwamba kazi yake ni kuamka na kula na kunywa na ukidhi haja na kulala, basi huyo mfano wake Mtume anasema ni sawasawa na mtu aliyekuwa hai, walmayit, na mtu anayetarajiwa kufa, yani maiti mtarajiwa, ama ni sawasawa na mtu aliyekufa anatembea, naam, anaonekana, walakin bimaana alkalima mayit, kwa maana ya matumizi na neno anaonekaniwa kwamba huyu mtu mbele ya Allah kashafariki kwa sababu ya kuacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, alkabair, madhambi makubwa, ma naha Allahu wa rasuluhu anhu, madhambi makubwa ni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameyakataza, tena kisawasawa, fil kitabi wa sunna wal athar, tena yamekatazwa katika kitabu Quran na katika sunna ahadithu nabawi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal athar an salafi salihin, na athari mbalimbali za wema waliotangulia na mazungumzo mbalimbali ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya madhambi kama hayo. Waqad dhamina Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ndani ya Qur'ani, liman ijtanaba al-kabair, kwa yule ambaye kwamba atajiepusha, atajilinda, atajiweka kando dhidi ya madhambi makubwa, wal muharramat, na yale ya haramu yote, an yukaffira anhu lisaghair, ya kwamba Mwenyezi Mungu atamfutia na kumsamehe yale madogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka dhamana, ahadi ndani ya Qur'ani ya kwamba yule atakayejiepusha na madhambi makubwa ambayo tutaenda kuyataja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhambi hayo atakayejiepusha nayo anapata dhamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe yale madogo katika madhambi, mina sayiat, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfutia yale madhambi au machafu madogo madogo, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea dhamana sisi ahlu tauhid, watu waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu dhamana hii si kwa makafiri, lakini ni kwa wale waliotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu yule aliyeafikiwa kuitamka kalima la ilaha illa Allah mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatodumu motoni milele. Lau mwanadamu ataondoka dunia hii, wa fi qalbihi mithqala dharratin, na ndani ya kifua chake moyo wake kuna uzani wa dharra ya la ilaha illa Allah ya tauhid, hatobakia motoni milele, kwa hadithi mbalimbali. Kwa watukufu Islam, Mwenyezi Mungu atueleza ndani ya Qur'ani hii, tajtanibu kabaira, ikiwa nyie waumini, nyie Waislamu mutajiepusha, mutakuwa tayari kuyaacha yale makubwa Ma tunhauna anhu, ambayo mnakatazwa. Ikiwa mtakuwa tayari kuyakalia mbali yale mazito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakukatazeni, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni na kuwasamehe yale madogo yenu, wanudkhilkum mudkhalan karima, kisha tuwaingize nyote kwenye sehemu ambayo kwamba ni ya utukufu, nao ni janna, baada ya kuwasamehe dhambi zenu ndogo kwa sababu ya kuepuka kwenu yale makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi ya kwanza anawapatia msamaha kwa dhambi ndogo. Zawadi ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatuza waumini hao zawadi ya kuingia janna. Kwa hiyo zawadi mbili hizi hazipatikaniwi bure, lazima kwanza tuepuke yale makubwa, na yale makubwa anayokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala au yanayokusudiwa hapa ni yale ambayo kwamba ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, na yale ambayo kwamba ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi zake, na yale ambayo kwamba wema katika masahaba waliotangulia nao pia wametilia pondo katika masala kama hayo. Faqad takafala Allahu ta'ala bihadha nas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana kwa aya hii tuliyotangulia kuisoma, liman ijtanaba alkabaira an yudkhilahu aljanna, kwa yule atakayejiepusha na magumu katika madhambi ya ushirikina, dhambi la uchawi, dhambi la kuua nafsi pasi na haki, na dhambi la zinaa, na dhambi la riba, na dhambi la kukimbia zita, na dhambi la kumzulia mwanamke ambaye amejihifadhi katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamzushia kwamba ni mzinifu. Hili ni moja kati ya dhambi kubwa. Madhambi haya saba ambayo Mtume salama ameyataja kwenye hadithi moja yote, na mengineo ambayo kwamba yako nje ya hadithi hii, Mwenyezi Mungu anatueleza in tajtanibu kabaira, ikiwa nyie mtakuwa tayari kuyaepuka yale makubwa, ma tunhauna anhu, ambayo nyie mmekatazwa, muwe tayari kuacha shirki, muwe tayari kuacha uchawi, muwe tayari kuacha kuua watu bila haki ya kuuawa, muwe tayari kuacha zinaa, muwe tayari kuacha riba. Nukaffiru ankum sayiatikum. Allah sasa anasema hapo tunachukua dhamana ya kuwafutia nyie yale madogo yenu. Sawa sawa bana, mtoto wako akipata 350 kwenda mbele tunamsomesha bure kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Chini ya hapo utajipanga. Kwa hiyo Allah anakuwekea dhamana, ikiwa wewe utajiepusha na haya, nasi tunakufanyia hirika kusamehe yale madogo yote, na baada ya msamaha huo, wanudkhilkum mudkhalan karima, tuje tuwaingizeni kwenye sehemu ambayo kwamba ni ya utukufu na ubora, sehemu ambayo kwamba ma la ainu ra'at, hakuna jicho ambalo kwamba lishaona, wala udhunu sami'at, wala sikio ambayo kwamba lishawahi kusikia habari hizo za janna, wala khatara ala qalbi albashar, wala hakuna moyo wa mwanadamu yeyote ushawahi kuwazia wala kufikiria uzuri wa janna sehemu hiyo. Mtume salama anasema wa hurul ain, ama wale wanawake wa hurul ain, lau mmoja wao atachungulia kwenye dunia, Mtume anasema la adat, ile dunia yote ingeng'ara nuru yake mpaka mwangaza wa juu ukapotea.
Na hapa ndio ambapo sie kila mmoja anapataka, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka wengi janna kama alivyo wengi duniani. Sasa kuyafikia hayo mazuri ya akhira, kwanza tuepuke yale mazito ambayo Allah ametukataza, yale ambayo Mtume ametuhusia, ijtanibu sab'a almubiqat, enyi waumini jiepusheni kabisa kabisa na zile dhambi nzito zenye kuangamiza. Tukijiepusha na hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakafal, anachukua ahadi ya kwamba nukaffir ankum sayiatikum, nasi tutachukua dhamana ya kuwasamea madogo yenu katika madhambi, wanudkhilukum mudkhalan karima, alafu tuje tuwaingize kwenye sehemu ya utukufu. Waqala taala, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambiza tena sisi, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithm, na wale watu ambao kwamba wanajiepusha kwa mazito katika madhambi, walfawahish, na uchafu. Alfuhsh, kalma hii ya fahish inapokuja ndani ya Qur'ani sana sana huwa inaegemezwa kwenye zinaa, na sisi na bibi zetu tunaogelea kwenye zinaa. Mabibi tuliokuwa nao, wewe kazini sawa, lakini usiongeze. Mathna haram, thulatha haram, lakini zini unavyotaka, ataka fika 100 shauri yake, lakini ataombaga talaka wakati wewe umeongeza mke. Ukishamwambia mimi sasa nimeongeza, anakuambia niekee yangu, niekee yangu. Ukiwa kama mimi unaiweka, mami sijali, naiweka. Tatizo ni hilo tu, asa yako hii. Lakini ukazini ulimwengu mzima, hakuna talaka ataomba akakwambia shughuli yake, maadamu ananiangalia, ananitazama, tosha. Kwa sababu yeye nia yake na maono yake si akhira. Anaangalia kile kibanda unachokijenga sasa, akiongeza nyumba ya nani? Akikuuliza mwambie hii ya maiti. Mimi nishaulizwa sasa, ile nyumba kule juu ulioianza ya nani? Na sisi tuko wanne, kaambia ni ya maiti. Haja niuliza tena mpaka leo. Haya ndio majibu ya kiume, kama alivyojibu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib anaambiwa niandikie bwana, nanunua nyumba mimi, niandikie Amirul Mu'minin, niandikie wakala mimi nanunua nyumba. Kanunua nini? Kamwandikia nini? Sahaba anakuja kwa Ali ibn Abi Talib, ya Amir al-Mu'minin, mimi nanunua nyumba, naomba uniandikie karatasi ya umiliki wa nyumba ile. Sasa wakati mwingine zile nyumba zinatulia kwa majibu mazuri, na ikiwa sisi tutaiharamisha aya hii ya kuongeza wake, wataifanyia kazi wao, wao wanaifanyia kazi. Unaona uko peke yako, kumbe hauko peke yako, hauko peke yako. Sasa watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu aliposema walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish, wale ambao kwamba wapo tayari kujiweka mbali na yale makubwa katika madhambi, kisha Allah akavua zinaa.
Kwa nini zinaa kaweka kando, hakuitia ndani ya hii kabair ya shirki na uchawi? Kwa sababu hii ndiyo ambayo kwamba sie tuko ndani. Haiwezekani mwanamume aliyokuwa kamili kubaki na mke mmoja maisha yote, ila mzinifu. Haiwezekani. Akiwa Muislamu huyu ni mzinifu, atabaki na mke mmoja, na ikiwa ameamua sizini, hawezi baki na mke mmoja kabisa. Wahakadha, hivyo ndivyo ilivyo. Ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni basi, oweni wale wanaokuvutieni katika wanawake. Tukiambiwa hivyo nasema hatuna uwezo, au una uwezo ambao unazini, au una uwezo ambao una keep change. Mtu yote ana keep change, anakwenda hoteli anakula chakula kisha ana keep change. Keep change ni tabia ya wazinifu. Zile keep change zote hazitoshelezi mke wa pili. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiizungumzia Aisha radhiallahu anha anasema, ma shabia ala Muhammadin min khubz bar min khubz sha'irin mundu qadima almadina hatta qubida, haijawahi kushibapo famili ya Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka alivyoondoka Maka kuingia ndani ya Madina mpaka akafa hivyo. Sisi tunamwaga chakula alafu tunasema hauna uwezo wa kuongeza mke. Muislamu anamiliki nyumba mbili au moja, anasema hawezi ongeza mke, ana uwezo. Wakati kuna mjane anapata tabu, mume amekufa miaka 3 imetangulia, ameachwa peke yake, wanaume kila mmoja sema hana uwezo. Mtume alichukua mabibi wengi kwa sababu ema amuoe mwanamke kwa sababu jamaa zake waingie ndani ya dini, na wewe pia ongeza ili mwanamke aliyefiliwa asizidi. Walfawahish, na wale ambao kwamba wataepuka uchafu wa zinaa. Wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, na pindi wanapopatwa na hasira wao, wanapochukizwa na majambo, yaghfiruna, wanasamehe. Kisha Allah akatuambia tena na Qur'ani hiyo, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, wale Waislamu ambao wanajiepusha na dhambi nzito na uchafu isipokuwa kwa kuteleza. Mtume anaulizwa na sahaba, je, Muislamu anazini? Mtume akasema qad yazni wa yasriq, naam, anaweza akazini na akaiba, walakin la yakdhib, lakini hazungumzi uongo, hadanganyi. Sasa ikiwa muumini hadanganyi, bimaana hatakuzini hataweza. Ikiwa muumini hadanganyi, hatakuiba hataweza. Kwa hiyo uongo ndio mlango wa zinaa na uongo ndio mlango wa uwizi. Ukifunga mlango huu wa udanganyifu, yale mengine yanakaa kando. Watukufu Islam, alkabair, yale makubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Ya kwamba atakayekuwa tayari kujiepusha na kujiweka kando na makubwa hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe yale madogo, kisha amuingize kwenye sehemu ya utukufu. Hii ni ahadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi. Sasa tukija moja kwa moja tutakuja kutaja kubwa la kwanza, kubwa la pili kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kuyataja huko Muislamu, waumini wapate kujiepusha na makubwa kama hayo, ili wapate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na washukie katika mudkhalan karima. Ataibu min dhanb kama la dhanba lahu. Hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, watukufu Islam, nikimalizia hutuba yangu kwa kipande cha leo juu ya ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi, ikiwa tupo tayari kuepuka yale makubwa aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye yupo tayari kutusamehe yale madogo ambayo kwamba tumeyafanya katika madhambi. Kisha zawadi nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake ambayo ni nyumba ya utukufu. Naam, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba anasema mwanachuoni Adh-Dhahabi, fawajadna al-ulama rahimahumullahu ta'ala. Adh-Dhahabi anasema tukapata wanachuoni Mwenyezi Mungu awarehemu, kad ikhtalafu fiha, wamekhtalifiana juu ya kuyanukuu yale madhambi makubwa. Faqila, wakasema baadhi yao, hiya sab'a, ya kwamba yale madhambi makubwa ni saba. Wahtaju biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na wakatoa hoja na dalili kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Mtume, ijtanibu sab'a almubiqat fadhakara minha ashirku billah. Mtume aliposema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, akataja kati yake shirk ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwa kwake ila kwa haki yake, wa akli mali yatim, na kula mali ya yatima, wa akli riba, na kula riba, wa tawalli yawm azahf, na kukimbia siku ya zita. Zita hizi sio za siasa, jihad imefika kwenu, wewe ukaona afadhali niwe mkimbizi. Ukishakimbia hilo ni dhambi kubwa. Lakini kama ghasia za siasa, katafuta pale utulie, tafuta pale nyumbani ujifungie utulie zi haya. Lakini ikija habari ya Uislamu sasa, pale ukitoroka, habari nyingine. Wakadhfu almuhsanat alghafilat almu'minat, na kumzushia mwanamke aliyejizuia aliyejihifadhi mu'min ya kwamba huyu amefanya uchafu wa zinaa. Hili ni dhambi kubwa. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imeafikiwa. Kwa hadithi hii ambayo kwamba imetaja madhambi saba kubwa ni hadithi ambayo wanachuoni wametoa kama hoja ya kwamba madhambi makubwa ni saba. Insha Allah Taala, leo tunakomea hapa. Allah akitupa umri na afya, tutaendelea kidogo baada ya kidogo mpaka tuyafahamu makubwa haya Tupokee msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na tushukie katika pepo ya Allah jalla jalaluhu sote insha Allahu ta'ala, amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum.